Serikali imebainisha nia yake thabiti ya kutaka kuona wafanyakazi wakishirikishwa katika kusimamia na kuendesha wizara taasisi wanazozitumikia. Nitoe rai kwenu wajumbe kwa kuendelea kutumia fursa hiyo na kutekeleza wajibu wenu ipasavyo kwa kutumia baraza hili kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maslahi, ustawi na ustawi wa utumishi, mipango na malengo ya kazi ya kuishauri management ya wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa tija na ufanisi. Aidha, nitumie fursa hii kujadili na kushauri kuhusu mikakati itakayoimarisha na kuboresha utendaji kazi na uwajibikaji ndani ya wizara yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, viongozi wa wizara mnapaswa kuwasimamia na kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi na watendaji ndani ya wizara wanaotoa huduma kinyume na mkataba wa huduma kwa wateja, kuchelewesha, upendeleo, hasa wale wanaofanya vitendo visivyofaa kwa kushirikiana na baadhi ya wadau wa sekta ya mifugo na wasio waaminifu, hivyo kuzihujumu jitihada zinazofanywa na serikali katika kuendeleza sekta ya mifugo na uvuvi. Kataeni mambo hayo kwa kuwa hayakubaliki na ni lazima tuyapige vita. Suala la kusimamia nidhamu ya watumishi wa umma ni muhimu sana na lipewe kipaumbele kwa ajili ya kuimarisha. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kwamba vikao kama hivi mnapokutana, ambizaneni ukweli juu ya mustakabali wa utekelezaji wa majukumu yenu serikalini. Ubaya ni kwamba serikali, mwisho wa siku serikali haina mwenyewe, kwa sababu serikali ndio nyinyi wenyewe hao hao. Kwa mfano leo hapa mnakutana katika kikao cha
Na serikali na mwajiri, lakini waajiri ni nyinyi hao hao, na ndio serikali hiyo hiyo. Watumishi ni nyinyi hao hao, waajiri ni nyinyi hao hao, serikali ni nyinyi hao hao. Kwa hiyo ni mtu yule yule anajadiliana yule yule, kwa sababu mwisho wa siku serikali ni nani? Mwisho wa siku serikali ni nyinyi.
Mtumishi ni nani? Mwisho wa siku mtumishi ni nyinyi hao hao. Mwisho wa siku mwajiri ni nani? Mwisho wa siku waajiri ni nyinyi hao hao. Kwa hiyo vikao hivi mkivitumia vizuri vinaweza vikaleta mageuzi makubwa ya utendaji wa utumishi serikalini. Watumishi wapo wazuri wanaofanya kazi vizuri, lakini huwezi ukakuta kwenye mabaraza kama haya wakitangazwa waziwazi kwa kazi nzuri walizozifanya kwa weledi mkubwa katika mwaka mzima wa mwaka. Na watumishi hao wanajulikana uwezo wao kwa sababu kila mkuu wa idara anawajua watu wake, kila mkuu wa taasisi anawajua watu wake, watu gani wanaofanya vizuri na watu gani wanaofanya vibaya. Lakini kwenye vikao kama hivi huwezi ukakuta wakitangazwa bayana watu waliofanya vizuri, wameutumia muda wao vizuri kulitumikia taifa lao katika mwaka wote wa fedha. Hawasemi. Waliofanya vibaya na wenyewe hawasemi na wala hawaadhibiwi. Mwisho wa siku kazi hii haina mwenyewe. Mnakutana kwenye mabaraza, mnazungumza, mwisho wa siku hayawawezeshi kupiga hatua. Lakini taifa hili limewekeza pakubwa sana juu ya watumishi wa umma. Na taifa hili, mustakabali wa maendeleo ya taifa hili linawategemea watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao sawa sawa katika idara zao, katika wizara zao, katika vitengo vyao. Na bila kufanya hivyo hatuwezi kupata maendeleo. Na ndio maana karibia rasilimali nusu ya mapato tunayoyakusanya kwa mwaka, nusu ya mapato karibia takriban 50% ya mapato tunayokusanya kwa mwaka ni kuservice wafanyakazi katika Watanzania wenye milioni 55. Kwa hiyo kwa Watanzania milioni 55, 50% inaenda kwa watu milioni 1. 50% ya keki yote ya taifa inaenda kwa watu milioni 1. Je, sisi tunaochukua hiyo dhamana ya nusu ya mapato ya nchi hii kuitumia sisi, je, tunatekeleza wajibu wetu sawasawa kwa Watanzania, kila mtu kwenye nafasi yake? Hilo ndio jambo kubwa la kujiuliza, kwa sababu hata hii trilioni 23 leo tunayokusanya ni fedha kidogo sana kwa maana ya mapato yetu kama taifa. Tunakusanya trilioni 25, ni fedha ndogo sana. Lakini kwa nini fedha ndogo sana? Kwa sababu katika eneo la utumishi wa umma hatujajipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa.
Wewe mkuu wa idara unawasimamiaje watumishi wako katika idara yako kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza majukumu yake sawa sawa? Hakuna. Hata mkuu wa idara mwenyewe hajui hata watu walioko chini yake jinsi wanavyotekeleza majukumu yake ya kila siku, mpaka yale mambo tu ya zimamoto yanapotokea. Sasa ni vizuri sana tukatumia nafasi hizi kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake ipasavyo. Wakuu wa idara wakasimamia vizuri idara zao, wakuu wa vitengo wakasimamia vizuri vitengo vyao, watumishi wote wa umma wakajitambua na kila mmoja kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yake sawa sawa katika nafasi yake aliyopewa, ili mwisho wa siku taifa hili likukumbuke hata utakapokuwa ni mstaafu huko kwamba aliwahi kutumikia nafasi hizi. Na nafasi hizi sio swala la madaraka makubwa. Unaweza ukawa na madaraka makubwa lakini you are nothing. Hata ukiwa mtumishi mdogo unao nafasi kubwa ya kutoa mchango katika utekelezaji wa majukumu yako katika taifa lako, mpaka level ya mhudumu wa ofisi. Kila mtu kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake kikamilifu. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba ni sisi sote kuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu yetu sawa sawa. Na mabaraza yetu haya tuyatumie sasa kujifanyia tathmini za kina za jinsi ambavyo tunavyotekeleza majukumu yetu. Kama wewe ni mkuu wa taasisi, unajipima leo kwamba taasisi yako umeisimamia kwa kiwango gani katika kutekeleza majukumu yake. Kama wewe ni mkuu wa idara, kama wewe ni mkuu wa kitengo, kama wewe ni mtumishi tu, umefanya nini katika kuhakikisha kwamba umelitumikia taifa lako ipasavyo?